Utapendwa na kutamaniwa na wengi, lakini wanaokufaa ni wachache. Angalia vicheko vyao, zingatia tabasamu katika nyuso zao, angalia nyendo zao, pima malengo yao, tambua heshima na tabia zao. Pia pima uzito wa ushauri wao kwako, kama unakujenga au unakubomoa. Wapo wanaokuonyesha kukutamani sababu muonekano wako unavutia kingono, hivyo watafanya kila njia ili wakutumie kingono, hata kama watalazimika kutumia nguvu ya pesa. Kaka, wapo wanawake watakaohitaji pesa na mali ulizonazo. Hata useme una mke, atajifanya kutojali na hana wivu, kumbe shida yake ni pesa zako. Wapo wanaokupenda, kila mara wanajitahidi kuwa karibu nawe katika mahusiano. Anajitahidi kutenga muda aongee na wewe au akuandikie SMS. Hawezi kuacha kukwambia vile anavyokupenda, na pia hapendi upotee, hivyo tabia zisizomfurahisha anakwambia. Huenda ukahisi anakufuatilia maisha yako, ndio maana anatamani uache asivyovipenda yeye. Uwe mbali au uwe karibu, bado anakukumbuka na kukuombea siku muonane. Sasa basi, chagua rafiki sahihi au mpenzi sahihi kwa muda sahihi. Siku zote mwepuke mtu mwenye kukupotezea dira ya maisha yako, awe rafiki au mpenzi. Na imani umenielewa.